Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Yani naposema BBS kama kawaida nikimaanisha kwamba Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu cha leo nikuletea story mbalimbali nilizokuandalia tuweze kupiga, niweze kuhadisia machache unayoyajua na usiyoyajua yaliyotokea katika tathmini yetu ya ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania, kwa hususan kwa mabondia ambao wanatuhusu sisi hapa nyumbani Tanzania. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika siku ya leo nilikuwa ninaweza kukwambia yani kuna matukio ya ngumi ambayo yanakuja kwa hii next week, kuanzia wiki ijayo na kuendelea. Kuna pambano ya tarehe 3 ambayo ni pambano la Tony Rashid na bondia kutoka nchini Philippines ambaye litafanyika hapo Bongo Plaza. Bondia kutoka nchini Philippines ambaye anaitwa Mark Anton ambaye atakayecheza hapo Bongo Plaza itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6, yani wiki ijayo tu hapo kesho kutwa. Tunawaomba wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi mjitokeze kwa wingi tuweze kumpa sapoti bondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania Tony Rashid aweze kufanya vizuri katika kuiwakilisha nchi yetu kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Hali kadhalika siku hiyo kutakuwa na pambano lingine la kimataifa ambayo litakuwa ni pambano la utangulizi. Pambano hiyo ni kati ya bondia wa hapa nyumbani Tanzania atakayecheza na bondia kutoka nchini Zimbabwe. Bondia huyu si mwingine, wanamuita Ngumi Cherehani Nasibu Ramadhani, umeona, aka Patman. Bane, ni bondia ambaye kusema kweli hatari sana, ni bondia ambaye kusema kweli yuko very desperate, ni bondia ambaye kusema kweli ngumi zake, yani hata kama wewe ukiwa upendi ngumi, ukiona jinsi anavyocheza ngumi lazima upende ngumi. Ushaona, si mwingine huyu Nasibu Ramadhani atakayecheza na bondia mtukutu, bondia sugu, bondia ambaye kusema kweli mwenye kujituma na kujiamini zaidi kutoka nchini Zimbabwe. Hizo mechi zote zitakuwa hapa hapa Dar es Salaam tarehe 3 mwezi wa 6 ndani ya Bongo Plaza. Lakini vile vile kutakuwa kwenye, tukienda tarehe 25 kutakuwa na pambano lingine kali sana yani katika kuibua machampion wa vitaa. Pambano hilo limeandaliwa na promota Selemani Simuyu ambaye vile vile pambano hilo kutakuwa na buti kali sana, Ali Ngwado, Habibu Kwata. Ushaona maana kusema kweli siku hiyo watacheza kwasa kwasa, si mchezo, yani hatari sana, kwa sababu watoto wanatafutana, wana historia ndefu sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Vile vile kutakuwa na mapambano mengi sana ya utangulizi ambazo kusema kweli buti kali sana, nikikutajia hapa tutakesha. Story nyingine ambayo nilipata siku ya leo ni kulikuwa nilipata kumuona mdogo wangu ambaye anaishi nchini Marekani, ametoka hapa Tanzania kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kujiendeleza kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Huyo mdogo wangu ambaye tunamuita Hassan Mwakinyo, champion wetu hapa ambaye anaitwa Hassan Mwakinyo, kusema kweli yuko bado anaendelea kufanya training ili aweze kupata nafasi ya kucheza title ya World Champion, yani kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa dunia. Shaona kwa sababu sasa hivi ameshafika level za juu, kwa hiyo anahitaji kucheza na watu ambao wako katika level yake. Kwa maana hiyo yuko nchini Marekani akifanya training ili aweze kupata uzoefu kutoka kwa machampion ambao wanashiriki World Champion. Ushaona ma. Lakini vile vile nilipata clip kidogo ambayo niliona Hassan Mwakinyo baada ya kumaliza kufanya mazoezi. Yeye kama yeye alikuwa kwa sababu kwa wanamfundisha ngumi. Ushaona ma. Ili aweze kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia. Ushaona? Lakini vile vile naye kuna vitu vingine anawafundisha ambavyo wao wa Marekani hawajui. Ushaona ma, alikuwa akiwafundisha namna ya kucheza ile ngoma ya kwao inaitwa baikoko. Umeona? Au wengine tunaweza tukasema kibao kata. Maana ile baikoko Hassan Mwakinyo akawafundisha, akawapeleka puta sana. Kusema kweli da, Hassan Mwakinyo naona sana. Kwa baikoko niliona namna vile jinsi akiwapa kozi wa Marekani baada ya kumaliza kufanya mazoezi pale, umeona alikuwa akiwapa kozi na akicheza nao ngoma baikoko, yani ilikuwa hatari sana, si mchezo. Hebu mpenzi mtazamaji wa UKC TV, chungulia kidogo na wewe uweze kuona Hassan Mwakinyo akiwapa makozi namna na jinsi ya kucheza baikoko. Hatari sana, si mchezo. Angalia mauno hayo.
Mtazamaji wa UKC TV, nadhani umeona jinsi Hassan Mwakinyo akiwapa codes namna na jinsi ya kucheza mauno kutoka katika ngoma yao, ngoma ya asili aina ya baikoko, akiwafundisha Marekani huku na wao Marekani wakiendelea kumpa company katika kufanya mazoezi na kujifunza boxing nzuri zaidi ili aweze kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia. Ibale, tunamtakia kila laheri ili aweze kufanikisha lengo na kusudio na madhumuni yaliyompeleka kule, au sio bana? Isije ikawa akabadilisha fani akaenda moja kwa moja akahamia kabisa kwenye baikoko. Tunaomba kama alifanya vile iwe ni burudani, kujiburudisha na kuwaburudisha wengine, lakini tulichokuwa tunaomba iwe lengo na dhumuni iliyompeleka kule afanikiwe katika kufanya vizuri zaidi na asiboteke, asije akatoka nje ya idea na madhumuni yaliyompeleka kule, ili katika kufanikisha vizuri zaidi. Sisi ndugu zako wa Tanzania tunakuombea kila laheri. Mungu akuzidishie, akufanyie wepesi pale ambapo panakuwa pagumu. Vile vile nilipata taarifa kwamba mwenyekiti wa ngumi za ridhaa Tanzania, yani mwenyekiti wa ngumi za amacha Tanzania ambaye tunamuita MUTTARWAKATARE, meya wa hapa Dar es Salaam, ambaye alitoa taarifa kupotea kwa mwenyekiti huyu wa ngumi za ridhaa ambaye vile vile ni mchungaji katika kanisa kule la Mlima Moto Kawe kule. Unaona alitoa taarifa kwa kupotea huyu. Unaona vile vile huyu ni mtu, ni mchungaji vile vile, lakini vile vile ni mdau. Ni mtu ambaye yuko katika ngumi zetu za hapa Tanzania. Ushaona MUTTARWAKATARE alipotea toka mwezi wa pili. Ushaona haieleweki yuko wapi, familia yake haijui yuko wapi, mke wake hajui yuko wapi, ndugu zake hajui yuko wapi. Umeona kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, amekuja kupatikana mwezi wa tano tarehe 23, lakini amepatikana akiwa kule Tabata. Umeona kwa mwanamke mmoja anaitwa Ashura. Bana, hii miezi yote minne ndugu yangu, kumbe yuko hapa hapa Tabata. Si tulifikiria labda ameenda nani? Tulifikiria labda ndugu yetu ameshadhirika. Bana, sasa tunajiuliza ilikuwaje? Simu hapatikani, hivi na vile hapatikani, kote hapatikani, kwa ndugu hapatikani. Lakini tulikuja kugundua kwamba kule kuna watu ambao kusema kweli si wazuri. Na jana Alikiba alitoa taarifa kwamba anafanya usafi Tabata. Nashukuru sana kupata taarifa nzuri sana kutoka kwa msanii mkubwa kama Alikiba kusema kwamba anafanya usafi Tabata. Afanye usafi kabisa kwa watu kama wale, kwa sababu kuna watu kama wakina Ashura wale, kuna watu ambao si wazuri kule Tabata. Inabidi asafishe kabisa katika kuhakikisha Tabata inakuwa safi, ili sisi wengine tusihofie. Tunaweza tukaenda kwa afu tukapotea mwaka mzima, afu ikawa ndivyo sivyo. Bana, ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hayo ni machache ambayo nimekuandalia katika story nilizokuwa nazo siku hii ya leo, nikiripoti kutoka hapa UKC TV, si mwingine ni Dragon Kaizu, UKC TV. Naomba tushirikiane katika kusukuma gurudumu la maendeleo kuhakikisha kabisa kwamba ngumi zetu zinafika juu zaidi kimataifa. Halikadhalika vile bila kusahau kuna ngumi za amacha, mashindano ya ngumi za amacha ambayo yameanza tarehe 27 yako kule uwanja wa ndani ya Taifa tarehe 27 mpaka tarehe 31 hayo mashindano yameanza. Kwa maana hiyo hayo mashindano katika kutafuta mabondia watakaoweza kushiriki mashindano ya madola yatakayofanyika huko nchini Uingereza. Ushaona maana. Kwa maana hiyo sasa hayo mashindano ya amacha ni katika kutafuta mabondia wazuri watakaoiwakilisha timu ya Tanzania katika mashindano ya madola. Tunawatakia kila la heri, tunaomba vijana wafanye vizuri katika kunyanyua mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania uweze kutuletea sifa na heshima nzuri zaidi. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, ni haya machache nilikuwa nayo. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.